الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kwa kumwogopa subhanahu wa ta'ala, kumtii subhanahu wa ta'ala, ndio mafanikio hapa na akhira.
Dunia tunaoishi
Leo
tumezingirwa
na watu ambao
tumezingirwa na mashetani,
tumezingirwa na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haridhiki nayo na ni mengi sana. Kwa hivyo tunahitaji kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tutahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na maovu na waovu waliotuzingira? Hiyo ndio itakuwa khutba insha Allah ta'ala kwa muda mchache insha Allah ta'ala. Ya alahbabu fillah, tunapojua mashetani kila mahali tulipo wametuzingira, watu wabaya pia wametuzingira, majirani, ndugu zetu tunaofanya nao kazi. Kuna wengine hawatutakii kheri, kuna wengine mpaka huenda hutufanyia vitimbi, kuna wengine hutufanyia masihri, kuna wengine wanakufa na hasadi na hikdi, nyoyo zimebanika kabisa. Sasa tutahifadhiwa vipi? Takana tuishi na watu kama hawa wengine. Kuna wengine ni ndugu zetu, kuna wengine ni majirani wetu, kuna wengine ni Waislamu wenzetu. Sasa tutaishi vipi na Allah subhanahu wa ta'ala atatuhifadhi vipi na vitimbi na mambo kama haya? Kuna mashetani. Ukitaka kuingia nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa hukusoma zile dua tayari na wao wanataka kuingia. Ikiwa wataka kula, wataka kushirikiana na wewe kwenye chakula, utajiona tu mroho chakula wenda, kumbe ukupiga bismillah. Ukitaka kuingia chooni, shari zimejaa, mashetani kibao, tumewekewa dua. Mpaka tendo la ndoa shetani yuko tayari ashirikiane na wewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, tumewekewa adhkar za kutuhifadhi na mambo kama haya. Tukitoka njiani, watoka na dua tuliowekewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Mashetani ambao walikuwa wakingojea mlangoni tayari wanaambiana haya, huyu ashahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hamna njia. Wakitaka kuingia nyumbani, ukitaka kuingia, tumewekewa dua. Hasa mara nyingi sisi huingia tu, hula tu, hulala na wake zetu tu, machooni huingia tu bila kutumia zote, na hulala tu bila kusoma zile dua. Ndio utapata maajabu sasa. Mara mtu anaota mandoto hayaeleweki, mara tunazaa watoto hawaeleweki, mara tunakula chakula hakitoshi na mengineo na mengineo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea dini yetu, imetupangia kila kitu, mpaka unapolala na mke wako utasoma dua gani kujihifadhi nayo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumetoka kufanya mambo yetu, kazi zetu, twarudi nyumbani, ingia na mguu wa kulia, sema bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema shetani wote waambia haya, hakuna pa kuingia hapa, tayari mshalokiwa, hamna njia ya kuingia ndani ya nyumba. Lakini ikiwa wewe waingia, bibi yako yaingia, watoto wanaingia, na wanaokuja pia wanaingia, na tunajaza nyumba mashetani. Ni ajabu sasa wale watoto wakiota ndoto mbovu mbovu, mke na mume wakiteta, wanaofanya kazi mbovu hiyo mshawajaza ndani ya nyumba, mashetani wameshajaa. Hasa kwenye chakula chetu ni muhimu, tumewekewa Allah subhanahu wa ta'ala utia baraka kwenye chakula, lakini ikiwa sisi hatutosema bismillah, shetani tayari yuala na sisi. Tukishasema zile dua tuliwekewa, ambia hapa pia mmebaniwa, hakuna chakula. Ukiingia chooni wamejaa.
A'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wachafu wabaya wa kike wa kiume waliojaa, Allah subhanahu wa ta'ala hukuhifadhi. Sasa especially siku hizi tunaoingia chooni, tukiingia tunaingia na masimu zetu, tunaingia na ma newspaper, huingia imekuwa ni kama sitting room yetu. Lakini ikiwa na wewe umeshirikiana na mashetani pale, si mahali pa kukaa muda mrefu, at least ujihifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu anapolala na mke wake, shetani hutaki kushirikiana na yeye kwa jambo hilo, na akasoma dua, anasema Allah subhanahu wa ta'ala huwa amemhifadhi yule mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku mtoto, basi yule mtoto amehifadhiwa na shetani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Ni muhimu sana ya ahbabu fillah, majini wamejaa, mashetani kwa kwenye wanadamu pia wako, wasokutakia khairi wako watu mpaka huenda hulipa hukufanyia sihri, kukuletea mabaya kwenye maisha yako, kwenye afya yako na mengineo. Sasa lazima tujihifadhi, ni muhimu sana. Na sababu gani? Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekitufanyia sababu. Usitake tu automatically kila kitu tupitie njia, na kuna sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tukizipitia zile sababu, Allah subhanahu wa ta'ala huhifadhi waja wake na maovu ya wanadamu, maovu ya shetani na mingineyo. Utaona moja kwenye sababu kubwa ni kwamba ni dua, kuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa walipokuwa masahaba akisafiri ama mtu akienda, anaambia astaudi'uka Allahu dinaka wa amanatak, anaambia nimempa Allah subhanahu wa ta'ala amana dini yako, unapokwenda Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi. Anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha studi'a shay'an hafidhahu. Allah subhanahu wa ta'ala ukimuomba akuhifadhie jambo lolote, basi Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhie. Ya Allah, nihifadhie watoto wangu, ya Allah, nihifadhie mali yangu, ya Allah, nihifadhie kazi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala basi ukuhifadhia. Na sababu kubwa, kijana aliyokuwa mdogo Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, mimi nakufundisha maneno kidogo, tumia, yatakusaidia hapa duniani na akhira. Akamwambia ihfadhillaha yahfadhuk, uhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hataki sisi kumhifadhi. Kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ni yale aliyotuamrisha tufanye, yale aliyotukataza tusiyafanye, mahali alipotuamrisha tuwe tupatikane, mahali ametukataza tusipatikane, tusionekane, ndiyo ya haramu tukae mbali nayo, na ya halali tuyafanye, utakuwa umemhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema ihfadhillaha tajidhu tujahak, hifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, hifadhi mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimtaka Allah subhanahu wa ta'ala pale pale utapata kwenye shida zako, matatizo yako, pale pale naye utapata. Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukutatulia shida zako. Hasa moja kwenye sababu kubwa za kuhifadhiwa na machafu na mabaya ni kwamba umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi. Ya Allah, nihifadhie kazi yangu, ya Allah nihifadhie afya yangu, ya Allah nihifadhie watoto wangu. Moja kwenye sababu kubwa ya kuhifadhiwa na machafu yote, tupitie kwenye upande wa dua, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na atatuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Upande wa pili, ya ahbabu fillah, ni sababu kubwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea adhkaru sabahi wal masaa, ametuwekea adhkari asubuhi na usiku. Ni muhimu tuzisome hizi adhkari, zinatuhifadhi. Ni muhimu sana kuzisoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokea na Sayyidina Uthman ibn Affan, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa as-sami'ul alim, mara tatu akiwa ni asubuhi, Allah subhanahu wa ta'ala humhifadhi mpaka usiku, hakuna balaa, machafu, mabaya Allah yatakampata. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusoma dua hii mara tatu usiku, Akilala mpaka kuamka, balaa, mabaya, machafu yote huhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna dua tulowekewa, adhkaru sabahi wal masaa, lazima tufanye bidii kujifundisha sisi wenyewe kuzisoma, wake zetu, watoto wetu, nyumba yetu inawe ni hii imehifadhiwa na dua. Sasa hao mashetani, hao watu wabaya, majicho mabaya, kila kitu tutahifadhiwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umeamka na ukaswali sala ya subuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali sala ya subuhi fahuwa fi dhimmati llah, yuko kwenye dhimma ya Allah subhanahu wa ta'ala, protection ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mabaya yatakayokupata. Sasa ikiwa sisi tutawacha huko, sikia salatu khairun minan naum, lakini hapa na shetani kwambia ongeza dakika 5 kidogo, snooze kidogo, akwambia an-naumu khairun min as-salat, pumzika kidogo, utasali utapata pole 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 pole, hata hapa nyumbani pia utakabaliwa hivyo hivyo. Sunna zitakwenda, sala za jamaa zitakwenda, pengine alafu pia na swala yenyewe itakwenda, utajiona umejikuta umeswali saa 5. Sasa hiyo dhimmatullah utaipata wapi? Sasa ukipata matatizo, ukipata shida, ukipata dhiki, ikiwa Allah amekuofa insurance protection amekupa, umeikataa, usilie ukaenda kwa mashekhe, ukaenda kwa watu ukawalilia, wewe hukuswali, protection ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, nisomee bwana, mimi ni ndoto miovu bwana, mimi hasadi bwana, mimi kazi zangu haziendi bwana. Wamlilia huyo, lakini dawa kubwa tumewekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuzitumie tupate kufaulu hapa duniani na akhira. Adhkaru sabahi wal masa ni moja kwenye sababu kubwa za kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yetu kwenda. Ya alahbabu fillah, ni muhimu sana. Ni wangapi, na ukasema kweli, ni wangapi tunaoamka tukasoma hizi adhkari za asubuhi? Ni wangapi tunaohakikisha tunazisoma hizi adhkari hizi usiku kabla hatujalala? Ni wangapi tukirudi nyumbani tumehakikisha mashetani tumewafungia nje? Lakini wengi mashetani tumewajaza ndani ya nyumba. Tukila pale tumekula na mashetani, tukilala na wake zetu hata tunatumbio mara moja tumelala na mashetani. Yote sasa tukiona tunaharibikiwa kwenye mambo yetu, sababu kubwa ni sisi. Dawa tumepewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumewekewa na hatuzitumii. Moja kwenye hifdhi kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala kukuhifadhi ni kukuhifadhia dini yako. Allah subhanahu wa ta'ala kukupa msimamo, istiqama. Leo alhamdulillah, watu wako kweli, fulani ni Muislamu, mke wako ni Muislamu. Kuna mtu wallahi leo ninapozungumza na wewe, kuna mtu hata hamkubali Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwamba yuko aona mambo huenda tu peke yake. Kuna mwingine amemkubali lakini ni Muislamu, ni Muhammad, Umar, Uthman, Ali, lakini hamsujudii Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe, kuna mwingine yeye huswali sala zake mpaka tahajjud ongeza, nyumbani mke wake haswali, nyumbani wako hawaamki salatu alfajr, lakini makini. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ndio mmoja amemlilia shekhe akamwambia, shekhe, mimi shida na matatizo, mimi watoto wangu kuamsha salatu alfajiri napata shida na matatizo, nifanye vipi? Akamwambia, nikuulize swala moja, ikiwa umetokea moto ndani ya nyumba, ndani ya nyumba yako umetokea moto, na hao watoto wakawa wamelala, watoto wamelala na moto umewaka kwenye marumu kule ama jikoni, moto wawaka, utafanya vipi? Na hapa rumu zimejaa watoto. Nasema nitawaamsha, wamekataa kuamka na moto wawaka waja hivi, tafanya vipi? Nitawatia maji, nitawafuta, nitafanya. Ikiwa hata waja na milango ifunguki, nitawatupa. Akamwambia huyo ni moto wa dunia, kefa moto wa akhira. Allah subhanahu wa ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nar. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu, akakuhifadhia dini yako ni moja neema kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa istiqama, msimamo. Ni tajiri waswali, ni maskini waswali, uko kwenye safari waswali, uko mjini waswali, una afya waswali, mgonjwa waswali.
Allah subhanahu wa ta'ala, kuna siku tutaondoka hapa duniani, tunateremshiwa malaika kuambie wale wenye msimamo kwenye dini yao, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Teremshiwe malaika wakati wa shida, matatizo, roho ya kutoka, ondoka duniani, uteremshiwe malaika kuambie mambo matatu muhimu sana: alla takhafu, huko unapokwenda usiogope, wala kaburi ni ndogo, ni dhiki, ni peke yako. Alla takhafu wala tahzanu, unayoacha hapa nyuma, watoto wako, kazi zako, biashara zako na kila kitu, usihuzunishwe na chochote, watahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu nzuri zaidi, wakwambiwa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Chukue bishara kabisa, unaondoka janna, pepo ulioambiwa, swali tutakupa pepo, toa sadaka tutakupa pepo, funga tutakupa pepo, kaa mbali na haramu tutakupa pepo. Basi chukua bishara kwamba leo ndiyo safari ya kwenda peponi imeanza. Wakuambia ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, rudi basi. Hapo kulikuwa ni mtihani, mtihani muda mchache, leo umefaulu kwenye mtihani wako. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sasa hakuna jambo mzuri la kuhifadhiwa nalo kama Allah subhanahu wa ta'ala kukuhifadhi dini yako. Allah subhanahu wa ta'ala kukupa istiqama ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine hifdhu kubwa tunayotaka ayuha alahbabu fillah ni kwenye safari yetu tutakapoondoka hapa duniani, wakati roho zinatoka, Allah subhanahu wa ta'ala kutuhifadhia kalima ya la ilaha illa Allah. Tutaondoka, lakini kuna wengine wanapiga la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, haitoki la ilaha illa Allah. Lakini watu wema walioshikana na la ilaha illa Allah, waliofungana na la ilaha illa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Hapa hapa hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala amekuhifadhia hiyo zawadi ya la ilaha illa Allah, watakupa, lakini huipati ikiwa hukuishi nayo. Mmoja kwenye mashekhe akatutolea mfano akasema, ukiwa na ndoo tatu wewe, moja umetia maziwa, moja umetia maji, moja damu, huku ukachukua spanji ukatia kwenye maziwa, ukisqueeze itatoka maziwa, na hii ya maji itatoka maji, na hii ya damu itatoka damu. Asema ikiwa hapa umesikiliziwa na malaika wakati wa roho kutolewa, ikiwa hakuna la ilaha illallah itoki. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Tuishi na la ilaha illa Allah, tuishi kwenye mambo yetu yote tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, ndio naye atakuhifadhia Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illa Allah. Ndio anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ukiingia kule kaburini moja kwa moja uulizwe man rabbuk, Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashakuandalia. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa training ya kujua kwamba yeye ndiye Rabb. Mwanzo kabla tujaletwa hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala tumeulizwa, tulipokuwa kwenye alamul arwah, akasema alastu bi rabbikum, watu wakakubali, qalu bala. Haya, nitawaleta kwenye mtihani, swala nitaliuliza vile vile kwenye kaburini. Swala ya kwanza kabisa, man rabbuka, nani mola wako? Lakini neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekupa ya kuhifadhi sala, amekupa training ya kukujulisha kwamba yeye ni Rabb. Sema tu Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kwambia rabbi ni yeye. Ukienda tu rukuu, subhana rabbiyal azim, samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, kwambia haya, endelea, hii ni revision nakupa. Nenda sujud, subhana rabbiyal a'la. Ukiinuka, rabbi ighfirli warham, kupa rabbana, dua zako zote. Ukishaingia umesema mara milioni, lazima utajua. Hasa mkorofi mwingine ambao hukuipata aulizwe akasema, la adri, sijui, sikuishi na hiyo mimi na leo sijui. Hasa neema kubwa sana ya ahbabu fillah kwenye kutaka kuhifadhiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kukuhifadhia ile kalima ya la ilaha illa Allah wakati unaondoka duniani. Lingine ya ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala pia anakuhifadhia na shubuhat na shahawat.
Allah subhanahu wa ta'ala hukuonyesha jambo gani ndilo sawa, akakuwafikia ulifuate. Anakuonyesha jambo gani ndilo ovu, anakuwafikia ukae mbali nalo. Sasa tunataka kuhifadhiwa kwenye mambo yetu yote. Lingine ya ahbabu fillah, hifdhi kubwa tunayohitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hifdhi ya afya zetu. Afya zetu, macho haya kuwa na afya, mashikio kuwa na afya, nyoyo zetu kuwa na afya. Hifdhi hizi huhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja, mtu mzima miaka 100 na anaulizwa, mbona tunakuona afya yako mzuri, macho yanaona vizuri, akili bado ziko vizuri, ni vipi? Akasema tumezihifadhi tukiwa ni wadogo, akatuhifadhia nasi Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa watu wazima. Tulipokuwa wadogo haya macho tumeyahifadhi, afya zetu tukazihifadhi, basi naye ametuhifadhia tukiwa watu wazima, alhamdulillah, akili bado ziko. Lakini ukiziharibu na mukhaddirat, ukiharibu na pombe na nini, hutoziona kule. Madamu umeziharibu hapa na kule nazo, Allah subhanahu wa ta'ala hukuhifadhi. Hasa moja kwenye neema kubwa na hifadhi kubwa tunayohitaji ya kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah subhanahu wa ta'ala kutuhifadhia akili zetu, tukuhifadhia nguvu zetu, tuwe tunazitumia hata nguvu zetu kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hifadhi nyingine tunayohitaji ya ahbabu fillah ni kuhifadhiwa watoto wetu. Leo dunia tunayoishi, tunayoona na machafu tunayoona majumbani kwetu, mwanamke wako utaona binti yako yuko ndani ya nyumba, kumbe yuzungumza na mtu New York, ukitoka yuko tena London, akitoka tena yuko Zanzibar, akitoka yuko hapa. Wewe umehakikisha yuko ndani ya rumu yako, lakini dunia mzima yuko yeye. Wallahi, juzi kuwatumiwa mtu binti yako umemfungia ndani ya nyumba, wajua wewe after 7 hatoki, mara ikaonekana video akawa ana mpenzi wake anampenda, akamshawishi akamrekodi video uchi kwamba wameteta, akaenda akaisambaza kila mahali. Dunia tunaoishi ndio hii, ma LGBTQ na mengine manini, fitna left right center. Hakuna neema kubwa sana ukihifadhiwa watoto wako na Allah subhanahu wa ta'ala. Twahitaji kuhifadhiwa watoto wetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mali yetu tuwe namna ya kutuma, tunatuma kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kutumia tutumie kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Manake suala moja muhimu tutakaoulizwa sote, mali yako umeyatuma vipi na ukayatumia kwa njia gani? Leo wengi wengi we hata hatujali ule mali ya yatima, iwe ni riba, iwe ni khiana, iwe ni kufanya kivyovyote, ni kupata bora nipate. Mtu mpaka watoto wa yatima, watoto wa ndugu yako, hakuna hata za kulipiwa nyumba, hakuna hata za kulipiwa fees, wewe unazipiga hata hujali. Alam ya'lam bi anna Allah yara, huyu mwanadamu anafanya haya, je, hajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaona? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku, kuna siku tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, hifdhi kubwa tunayohitaji ni kwamba hifdhi ya majini, hifdhi ya mashetani, hifdhi ayuha alahbabu fillah ya marafiki wabaya, Allah subhanahu wa ta'ala kutuhifadhi. Leo watu hutumia mbinu hizi sihiri na nini kutaka kutuharibia afya zetu, kutaka kutuharibia kazi zetu, kutaka kutuharibia mambo yetu. Sasa ukihifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hutuhifadhi. Twahifadhiwa. Kuna mambo unayojua na usiyojua. Leo tundu, ukiona tungu, ndugu yangu akiona mahali tundu huingia. Mara ngapi umepata tungu zikuingia ndani ya pua yako? Mara ngapi wameingia ndani ya masikio yako? Mara ngapi ndani ya macho yako? Tunahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mujahid amesema, ma min abdin illa walahu malakun muwakkalun bihi, hakuna mmoja kati yetu isipokuwa ana malaika amewakilishwa kuhifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea malaika kutuhifadhi kwenye na majini, kutuhifadhi na machafu na mabaya. Ni muhimu tuhakikishe sasa, ya ahbabu fillah, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametoa mbinu mbalimbali za kutuhifadhi, lakini ni muhimu nasi kujihifadhi pia, tupitie kwenye asbabu. Moja kwenye sababu kubwa ni hii, ni swala.
Tuwe tunaswali kwa nyakati zake. Tukiswali, Mtume anasema mpaka swala yenyewe hukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uliponihifadhi mimi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi. Swala tuhakikishe dua, tukathirishe dua kwa wingi, adhkari as-sabahi wal masaa ziwe ni nyingi. Na ayuha alahbabu fillah, na tumeona na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeeleza kwenye Qur'ani wenye kuwa wameamini kweli kwamba hifdhi hutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi, mimi unavyonidhania, ukinidhania kwamba mimi nitaweza kukuhifadhi, nitaweza kuhifadhia mali yako, nitaweza kuhifadhia afya yako, watoto wako, basi nitafanya. Tuangalie wenye kuwa wameingia kwenye shida na matatizo wakataka kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Yunus baada kwamba watu wake wamemtatiza shida matatizo, akatoka zake akaenda panda jahazi, mara shida na matatizo, akatupwa ndani ya bahari, akamezwa na samaki. Lakini pale pale akahitaji hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat, akatumia adhkar an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu, tukamjibu pale pale, tukamhifadhi kwenye samaki. Samaki ndugu yangu, ukishaingia atakubali tena kutoa kwenye giza zote hizo, giza ya usiku, giza ya bahari, giza ya ndani ya samaki. Samaki apate oda kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Usimhamu chochote, mpeleke ufuoni na umtoe hivyo hivyo, akatoka mzima. Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika nunjil mu'minin, na wewe pia utahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Ibrahim walimwandalia moto watu wake, moto ambiwa umewashwa muda mrefu mpaka vikipita mindege juu yake wafa, na wamemfunga miguu mikono, wamemfunga kutaka kumtupa ndani ya moto, na akajiwa na Saidina Jibril akamwambia nikusaidie vipi? Akamwambia amma minka fala, ikiwa usaidizi watoka kwako, amma min Allah fabala, ikiwa ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na muhitaji Allah subhanahu wa ta'ala wakati kama huo. Na pale pale wamemtupa, moto ni wenye kumaliza, moto ni mwenye kuchoma. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa oda, moto huyo huyo unaua kabisa. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto uwe ndio protection wa Nabii Allah Ibrahim. Ambiwa amesema siku niliyokuwa ndani ya moto ndio siku nilopata peace na kupumzika kabisa, na ameingia mzima na akatoka mzima, hakuchomeka hata inchi moja kwenye mwili wake. Tusongee mbele, Nabiyullah Musa aliyohifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jeshi la Firauni kutaka kuwamaliza, wakafika mpaka baharini, watu wake ni kidogo. Firauni amebeba silaha na jeshi kubwa sana. Watu wake akamwambia Musa, inna la mudrakun, hawa hapa wako tayari kutumaliza. Qala inna ma'iya rabbi sayahdin, siwe na wasiwasi hata kidogo, na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atanitolea njia kulipokuwa na hakuna njia. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, chukua hili fimbo, piga bahari. Bahari gani hupasuka na fimbo? Ikapasuka na wakatoka na wakaenda na wakapata salama, na Firauni akamalizwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Habibur Rahmani sallallahu alayhi wasallam, waliotoka mwenye kumleta kichwa chake, mwenye kuleta habari iko wapi, ngamia mia mwenye kumua, wakaenda mpaka alipojificha Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah, awe amebabaika kidogo, ya Rasulullah, lau wakainama kidogo watatuona tumalize. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuliza, ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma, wababaishwa na nini wewe ikiwa sisi wawili mwenye kutulinda ni Allah? Na pale pale Allah subhanahu wa ta'ala kweli amewalinda wale maadui wakaondoka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na kazi yake mpaka kwenda Madina na kufikisha dini. Ayu alahbabu fillah, dunia tunaoishi sisi wanaotutakia shari ni wengi. Tunataka kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye afya zetu, kwenye watoto wetu, kwenye biashara zetu, miji yetu, amani, mabanati zetu, Mambo yetu yote tumhitaji Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mambo yetu yote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea adhkaru sabahi, adhkaru masai. Tukilala tukiwa hatutaki kusumbuliwa kwenye masugizi wetu, kuna adhkari. Tukiingia nyumbani hatutaki kuingia na mashetani, kuna adhkari. Tukiingia chooni hatutaki kuchezewa na mashetani, kuna adhkari zote. Lakini wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni kidogo wenye kufanya na kutumikia. Lakini na leo ukiona maajabu, ukienda kwa daktari wa moyo, daktari wa bongo na nini, na ukienda kwa mwalimu ambayo mwenye hasadi, hizi sihiri, na utaona watu wamejaa kibao, watu wamejaa watu, huyu humfanyia huyu, huyu amtakii huyu khairi, huyu afanya hivi. Tunataka tuhifadhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitaka kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, tuhifadhi awamir za Allah subhanahu wa ta'ala, tutapata kufaulu hapa duniani na akhira. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma. Kila wenye shida, matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala atatulie. Walioko hospitali inshallah ta'ala, kwenye masafari, Allah subhanahu wa ta'ala inshallah awasaidishie, tupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.